Baba umemsamehe au bado una kinyongo naye?
Mimi binafsi tuseme nimemwachia Mungu. Yaani nimesamehe, lakini namwombea Mungu abadilike. Kama ataendelea kufanya vitu vyake vya ajabu, Mungu atashughulika naye. Mimi sina cha kushughulika naye tena.
Na sasa hivi ni muda gani tangu umeokoka?
Mimi sasa na mwezi mmoja nao.
Oh, tangu ulokole. Ah, that's nice. Na unaonaje hali yako ya maisha?
Mimi naona ni nzuri kwa sababu kuna vitu ulikuwa unafanya unaviona viko sahihi. Sasa kwangu sio sahihi. Mimi zamani nilikuwa mkorofi, sawa? Lakini hapa katikati kabla mimi kuokoka nilikuwa naishi na mwanaume mmoja, siwezi kumtaja, ni msanii. Nilikuwa naishi naye.
Ni msanii? Ah.
Nimeishi naye mpaka nilivyoamua kuokoka mwenyewe, afu kuna vitu nilikuwa nimevichoka pia kutoka kwake, nilikuwa nashindwaga ku move on. Nitaishije bila hivi, unajua eh? Lakini nilivyookoka nikajikuta hata yeye zile hamsini, nikamwambia mwenyewe mimi siwezi kuishi na wewe. Huwezi amini. Kaja akamtafuta ex wake kuomba msamaha, ameniongelea mbaya sana, ambao mimi ningesikiaga Lulu la zamani ingekuwa hatua tofauti.
Ungepigana.
Au hata ningemzalilisha kwa sababu na vitu vyake vingi, umeelewa? Lakini kwa sababu zamani kwa nalipizaga sana visasi. Mimi mtu wa kisasi, nina kisasi kibaya sana, nishamlipaga Bongo Movie mmoja kisasi kibaya sana, na kisasi kibaya sana. Nilikuwa na kisasi kibaya sana. Kwa hiyo hata jana anapigiwa simu na watu wananiambia, wananitumia, baadhi ya watu wananitumia, hadi Masha alinitumia screenshot. Ona mwanaume wako akamposti mwanamke, nikasema mimi nishamblokigi siku nilivyomwacha, sifuatilii, mimi sipo naye, mimi nishamwacha.
Kumbe watu walikuwa wanajua kabisa kama mna date.
Masha walikuwa wanajua watu wengi mpaka alikuwa mimi ni mforced collab na Lukamba, kale wakati wengi wakawa wanajua. Kwa mimi nikamwambia mimi nishaachana naye, mimi sifuatilii.
Mchina mweusi huyo?
Wewe kwa nini unamtaja mtu, unataka umpe nini?
Tumesema collabo.
Trending.
Ni maska.
Mimi hatuwezi kumpa mtu kitu hapa.
Ah, okay. Sorry.
Kwa hiyo mimi jana amekuja kutafuta nyumba mtaani ambako mimi nakaa. Kapanga pale pale, kumbe ameanza kunichafulia pale mtaani. Sasa juu kule mtaani nimekaa miaka 5.
Kwa watu wanakujua.
Wananijua. Pamoja nilikuwa na mambo ya ajabu, lakini mtaani sina mambo ya ajabu. Mimi nenda kamuulize mtu yoyote. Hata mtaani hawajui mimi ni nani, nafanya nini. Wanaonaga tu Lulu mtandaoni, mpaka mwenye nyumba yangu anasemaga, "Yaani wewe mtandaoni chizi live ka upo hivi."
Mpole.
Kwa hiyo anijui mtu yoyote. Kwa hiyo amenichafulia mbaya, wote wakaniletea. Bahati nzuri ninavyofukuza nilimwambia mama mjumbe, muondoe yule pale kwangu. Nataka kuishi mwenyewe, aondoke kwa amani. Nimeamua kuchange maisha. Kwa alivyonichafulia mimi nimeondoka kwake, sijui nilifuataga sijui kwake, sijui nini connection, sijui kachafua kaongea mbaya. Jana kuna akili ya kibinadamu nilitoka ndani peku peku nimfuate na alipoelekezwa anapokaa.
Nyumbani kwake.
Nikafika nje nikakumbuka mchungaji aliniambia nini. Kuna vita mtu mwingine shetani anataka kutoe tu kwenye uwepo, akutoe tu kule ndani, akuweke vita vya nje afu akushambulie vizuri. Nikarudi ndani nikamtoa message, maisha na kalma. Umeelewa?
Karma is real.
Usimuongelee mtu vibaya ambaye amekufanyia wema. Umeelewa? Unaweza kata baadhi ya vitu unavyovitumia ni vya kwangu. Mimi sikuongelei popote, hujaona status yangu hata nikiandika sijui single. Namtangazia single na nataka mchumba. Mimi nataka kumtumikia Mungu, Mungu atanipa mume mbeleni.
By the way, Lulu wanasema hivi kwa Masanja watu wengi wanapata wanaume, yani wanapata wame zao. Yani mtu akikaa pale kwa muda mfupi anakutana na mwanaume wake wa maisha, wanaoana. Yani kanisa la Masanja lina hiyo sifa. Yani kwamba mtu akienda pale akisali vizuri na nini, anapata mwanaume wake, wanaoana safi kabisa. Pengine na wewe umefikiria kwenye hilo kwamba sasa hivi unaona ni umri sahihi kuolewa?
Umri sasa hivi unaweza ukawepo, lakini mimi sasa nataka nimtumikie kwanza Mungu. Mimi
Mpaka lini ambavyo unahisi wewe?
yani kuna namna, kuna vitu nataka niviweke sawa, yani kuna vitu vyangu, yani nataka kwanza mimi yani sasa nisiwe na muda kwanza kuwaza ndoa. Siwazi ndoa. Naanza kwanza Mungu aendelee kuniponya, kunibadilisha, sababu bado siwezi kusema sasa nimeshabadilika. Mimi ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu.
Ni mapema sana.
Inaanza kuokoka roho, kumkabidhi mwili Mungu si rahisi.
Okay.
Kumkabidhi kwamba mimi sitofanya hivi, sitofanya hivi. Kwa hiyo kuna vitu kwanza nitengeneze mimi na Mungu wangu. Umeelewa? Nitengeneze mimi na Mungu wangu, nikae kwenye mstari, nimtumikie kwanza yeye Mungu katika roho na kweli. Mume atanipa mbeleni.
Unatamani kumpata mwanaume ambaye ameokoka kama wewe au umpate mtu ambaye alikuwa kama wewe ukambadilisha aje kuwa kama wewe mpya?
Alikuja kwa ajili ya watu watakatifu. Alikuja kwa watu wenye dhambi na hakuja kwa ajili ya kuhukumu. Alikuja kwa ajili ya watu kama sisi kutukomboa.
I like that.
Kwa hiyo hata mimi nikimpata mtu ambaye yupo huku afu yupo tayari kubadilika, mimi nikamsaidia kumuombea. Kwa sababu tushaambiwa ukimwona mtu, ukiniona mimi sasa nimefanya uzinzi, si nimetangaza hapa nimeokoka, ukaniona nimezini, usinipige fimbo. Usitumie kama fimbo, ila niombee kwa Mungu. Kama Mungu mbadilishe yule. Yaani weka goti lako afu Mungu atakupa thawabu. Kwa mimi kama nikipata mwanaume, siwezi kuanzisha mahusiano na mtu saizi, mahusiano ya nje.
Kwa uko single sasa?
Niko single, sitaki mahusiano.
Okay.
Yaani kupo close. Kwa hiyo nikimpata mtu atakuwa rafiki yangu, nitamrekebisha, akimtumikia Mungu huko mbeleni tukionyeshwa tunastahili kuwa wote, vigezo vimezingatiwa, nitakuwa naye.
That's great. Okay. Lulu, unaniambia Jumatatu mpaka Jumapili unashinda kanisani, si ndio?
Nikupe ratiba yangu.
Yeah.
Jumanne saa 10 mpaka saa 12 nenda kwenye mazoezi ya kwaya. Jumatano nikitoka hapa Leo saa 10 mpaka saa 12 naenda kwenye ibada. Alhamisi saa 10 mpaka saa 12 naenda kwenye mazoezi ya kwaya. Ijumaa saa 10 mpaka saa 12 naenda kwenye ibada. Jumamosi saa 10 mpaka saa 12 naenda kwenye mazoezi ya kwaya. Jumapili asubuhi mpaka saa 4 asubuhi mpaka saa 8 nakuwa kanisani, nikitoka nipo kwenye mambo yangu.
Okay. Unaingizaje kipato chako kwa maana maisha yako yakoje? Kwa sababu mara ya kwanza wewe mwenyewe unasema ulikuwa balozi na nini, pesa zako zilikuwa zinatokea huko. Sasa hivi umezikataa hizo hela. Kipato unaingizaje?
Nina biashara ya pochi, hizi pochi kuna mtu ananiagizia kutoka China, nauza pochi.
Okay. Okay.
Nina biashara ya sabuni. Sawa, na ninapata matangazo mengine ambayo yanaendana mimi naweza kuyapost.
Sio za kujichubua sabuni.
Sio.
Sio?
Nilikuwa natengenezaga zamani, sasa nimeacha.
Sasa hivi umeacha. Okay. Kwenye haya maisha kuna vingi sana ambavyo huwa tunavizungumza. Pengine vinakuwa ni vina ukweli kwa wakati fulani au havina ukweli, ila kuna stage ukifika una uwezo wa kusema hiki nilidanganya, hiki niliongea kweli. Uliwahi kusema Anjella alitoa mimba ya Harmonize na alikuwa na mahusiano naye. Ulikuwa unatafuta trending au ni kweli kile kitu kilitokea umeokoka wewe?
Kwanza sikusema ya HARMONIZE, mimi ndo nilikanusha.
Ulisema ametoa mimba lakini aliwahi kuwa na.
Ya mtu mwingine ilikuwa ni ukweli. Ilikuwa ni ukweli.
Ilikuwa ni kweli?
Ilikuwa ni ukweli. Na ndio maana hata tulivyopelekwa polisi mimi nionyesha ushahidi wangu wote. Na huyo dokta alichukuliwa hatua na yeye.
Okay.
Wote tulichukuliwa hatua, mimi, Anjella na dokta.
Na dokta.
Wote tulichukuliwa. Mimi nimeenda kuongea mtandaoni, nilifunguliwa kesi ya saiba na yeye alichukuliwa hatua kwa kesi ya mauaji hivyo. Na dokta naye alitumikia, yani kila mtu alitumikia adhabu yake kutokana na kosa lake.
Okay. Na kweli alikuwa na mahusiano na Harmonize?
Mtu ambaye nilimsingizaga ni Alikiba tu. Ndio nilikuwa napita na upepo, lakini vingine sidhani kama ni uongo.
Ni kweli Alikiba alikutumia barua ya onyo?
Sikutumiwa onyo, nilitumiwa polisi. Mimi nilipigwa simu na polisi kwa sababu wenyewe ndio tulikuwa tunasakata ile Anjella, kesi haijaisha vizuri Oysterbay. Kwa hiyo akaenda kufungua kule kesi Oysterbay. Kule wakasema hawa watu tunafaili nao huko. Kwa hiyo akafungua Kawe. Kwa mimi nikapigwa na afande wa kule Oysterbay. Lulu umeharibu tena. Alikiba amekushtaki njoo sehemu fulani. Nikaenda mwenyewe nijipeleka, sikuenda kusukamatwa kwa sababu mimi ni Mtanzania. Nikaenda mwenyewe. Kuenda nikalala siku moja, akaja kukuta kitu tofauti. Yeye alihisi kuna mtu kanituma. Sawa? Kukagua simu yangu akuta huyo mtu alomtuma mimi nachatigania vitu vingine tu, cha kwanza. Cha pili, akupenda kauli yake ya kusema kwamba yeye ni mbaili, yeye hivi na hivi na hivi na hivi, umeelewa?
Kwamba ulimkandika makeup.
Na nilivyosema hana brandi, yani akipita hapo ashtui nini, akupenda hizo kauli. Cha tatu, ile media kumbe ilikuwa na interview nyingi za kumsema Alikiba vibaya. Kwa hiyo ndio maana alivyokuja kuchunguza, alivyoshika simu yangu akakuta mimi nilimcheki ile media, niliambia nimefungua biashara ya chakula, njoo nitangazie. Ile media akasema afu Alikiba na trending ya makeup, walikuta hizo message polisi. Njoo tupite nayo. Kwa hiyo akaona kama mimi nilipangwa na nani? Na hiyo media, sawa?
Na mwenye media.
Kwa hiyo alivyoona ikabidi mimi nisameheke. Abaki mwenye media.
Media.
Nikaambiwa tu wewe sharti lako kaombe msamaha. Nikaomba msamaha na Alikiba akatumia ustaarabu akanipa hela ya soda.
Wow, that's nice. Kuna kitu chochote ulijifunza kwenye hiyo kusema hana brandi na nini na alafu baadaye ukaja kukutana naye hivyo? Nini ulijifunza?
Labda mimi nilichokijifunza sijui kwa upande wangu. Labda mimi nilichojifunza tusiongelee brandi za watu tofauti. Kwa sababu mtu ameitafuta kwa shida, huwezi jua ameitengeneza vipi.
Exactly. Exactly. That's true.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna sisi ambao labda tuko kwenye kizo, unajua tunavyoazibuka kwenye mitandao hii, labda mtu unatokea tu kuanza mambo ya mtandao mtandao, unakupa hujui maana ya brandi, haujui sheria, mtu hajui mtu amejitengeneza vipi. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ndio ile na mwenyewe, kwa sababu unaonaga labda msanii fulani anaongelewa Diamond, watu wanaenda na upepo. Diamond ni Diamond.
Yeah.
Mtu mwingine mtu mwingine, sawa. Lakini kuna namna Diamond amekubali hebu nipigwe matunda, lakini sidhani kama naye kuna muda naye anakubali kuongelewa vitu ambavyo ni tofauti.
Yeah.
Inabidi tu akubali wa Tanzania ndio watu, binadamu ndio tulivyo. Kwa hiyo mimi ambacho nilijisikia vibaya, mke wake Alikiba aliongea kwa uchungu sana na mimi WhatsApp.
Ulichat na Amina?
Amina alimpigia kakake kwa sababu alikuwa anasimamia ile kesi ni kakake na Amina. Umeelewa? Akaniambia unajua huyu mtu ana familia. Umeelewa? Huyu mtu ana familia, ana watoto, ana maisha mengine, hajachagua maisha ya mtandao, hajachagua kuwa hivi, hata kama atakuwa na mambo yake mengine. Kwa nini umuongelee tofauti? Watoto wake kesho akiona na kesho kutwa akiona. Usifanye hivyo mdogo wangu. Yaani kwanza unajua mtu anayekuhukumu tofauti na anakuambia kwa nini hivi na hivi? Au muelewi afu leo ikusuti kwa sababu kwanza amekufokea.
Unaona kama tugombane sasa.
Lakini yeye hivi mtu anayekuhukumu ni yule anayeongea naye kwa kistaarabu, yaani umemkosea afu ana relax. Akaniambia huyo mtu ana hivi.
Nikajisikia vibaya. Alafu akapigwa Alikiba akanipa nikapewa niongee naye. Akasema mtampa kiasi fulani anywe soda, pole kwa usumbufu.
Kwa hujawahi kukutana naye tangu hiyo kesi?
Sikuwahi kukutana naye, nilikutana tu na hao meneja zake. Na baada hapo ndo yeye niliongea naye tu kwenye simu, ndo akatoa hiyo hela. Na nilivyokuja kufiwa na mama, huyo kakake na Amina alikuja alinipa lambi lambi tena alinifuata Sinza.
Okay, that's great.
Akaniletea mdogo wangu hapa na mpaka leo namsalimiaga kaka, shikamoo, imeisha hivyo. Kwa hiyo unamfanyia mtu baya, huwezi jua kesho yake atakuwa nani.
Okay.
Ile tu kwamba haujui, unasema nimeshapangwa au hizi media zingine, unajua media siku hizi nyingi zinapanga panga mastori. Tofauti na Rick Media. Ukiongea Rick Media mtu akiona habari unajua kabisa hii hapa ni ya ukweli.
Yeah, kweli. Yeah.
Umeelewa? Kuna media zingine zinatengeneza story. Kwa hiyo mtu ana yule, kwa hiyo mimi yule mwandishi mpaka leo siongei naye kwa sababu naona mwenyewe amenicost. Sawa, aliniambia fanya hivi, ongea hivi. Na mtu ambaye anakupa mgeni wa mtandao naona unataka kutengeneza kitu labda upate na jina kama watu fulani, utengeneze ugali. Kwa hiyo labda kuna watu ambao wanaweza kanitazama sasa hivi. Waheshimu brand za watu.
Naungana na wewe kwenye hilo.
Mtu aheshimu brand ya mtu, ajue mtu kaijenga vipi hata kama unamjua madhaifu yake. Haja kuambia ukatangaze kwenye media.
Yeah, sure. Una akili kubwa sana. Sijui na kuona wapi, lakini naona akili yako ni kubwa sana kwa sababu namna unavyoelezea mambo ni mtu ambaye amepitia maisha mengi alafu anajua kutofautisha. Nafikiri kuna namna fulani hivi ukikaa hapo ulipokaa ambapo unaona ndo njia sahihi, kuna faida nyingi sana utapata.
Sana.
Natamani nikuulize ni mtu gani ambaye unatamani kabisa umvute upande wako, yani kwamba hiki unachokifanya bana, hiki hakipo sawa, njoo huku basi tuokoke.
Kwanza mimi kila Jumapili mpaka mchungaji nimemwahidi napeleka watu 10 kanisani au 5. Kama ambavyo nilikuwa namtumikia shetani kujaza lounge au klabu, inabidi na Mungu naye nimtumikie.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachokifanya saizi kazi ni yaani mimi kazi ni kuambia tu wewe hapo saizi. Dada twende kanisani, mimi nitakulipia nauli ya kwenda na kurudi na hela ya kula. Na kuvuta hivyo tunajua tu ukienda kukutana na Mungu. Na ninachomshukuru Mungu, Jumapili iliyopita nimepeleka watu 4. Wote wameokoka. Na mmoja naye anacheza kwenye malonja, anacheza uchi hadi mtandaoni, kaokoka. Umeelewa? Kwa mpaka mwenyewe najisikia amani, umeelewa? Jumapili ile kwa nyingine nipeleka watu 2 wakaokoka. Jumapili hapa nataka nipambane nipeleke hata watu 10. Mimi nalipia nauli. Sawa? Ili wamtumikie Mungu. Mtu ambaye mimi natamani sana, hadi juzi nimwambia, namba moja namtamani Amber Rutty, kwa sababu Mungu amempitisha kwenye mengi, afu juzi amepata ajali hivi mpaka mtu anapasuka kichwa.
Hata nilitaka nikuulize Amber Rutty, Amber Rutty.
Amber Rutty.
Okay.
Amber Rutty, Amber Lulu wote natamani waokoke, ila Amber Lulu ni rafiki yangu sana, lakini Amber Lulu sijamwambia kwa sababu nimeanza na Amber Rutty kwa ajili gani?
Amber Lulu ni rafiki yako sana.
Hivi unaijua ajali? Mungu amempitisha kwenye mengi magumu.
Yeah.
Juzi mpaka amefika tu, ulimuona ameposti picha zake za hospitali. Mimi ndo niliona hadi ilivyo kichwa chake kilipasua kiligawanyika hivi, kimeshonwa. Kuna watu wanapata ajali wanapasuka tu hivi wanakufa. Umeelewa? Yeye amepasuka hivi na bado ana survive.
Yuko hai, yeah.
Umeelewa? Mpaka ameweza hata kutoa hii nyimbo yake sijui natengeneza na Mungu. Mimi hiyo ndo niweza kumshuhudia Diana nikamwambia. Nilianza kwenye comment nikamfuata WhatsApp. Nikamwomba nitumie nyimbo, nikamwambia dadangu, Mungu ana kitu na wewe. Umeelewa? Kuna namna Mungu anakuacha hai watu, yani usiangalie watu watakufezeka vipi. Yaani binadamu hata kwenye Biblia tunaonaga kuna watu wakuga makahaba kwa tulishawasusa lakini Mungu alisafisha. Umeelewa? Usiangalie watu watakutazama vipi. Jiangalie wewe na Mungu wako mtatazamana vipi. Nikamwambia njoo kanisani kwetu utamuona Mungu.
Okay.
Akaniambia nitakuja nielekeze, nikamtumia location. Akaniambia atakuja Jumapili.
Na Amber Lulu?
Amber Lulu mimi ni rafiki yangu. Hatukuwa sawa. Kwa hiyo nimeanza kutengeneza naye kwanza kuweka ule usawa afu ndo nianze kumwambia hivyo vitu. Ila katika watu ambao natamani sana mrudie Mungu, Amber Lulu.
Amber Lulu, yeah?
Kwa sababu ana station nyingi anazipitia huwa zinaniumiza. Kwa hiyo anatamani mimi zinaniumiza kama rafiki yake mpaka nilikuwa nagombana naye mpaka mwenyewe anakuwa anajua mimi nampenda.
Okay.
Sikia Lulu wangu nivumilie, naambia tulia. Kwa hiyo ndio mtu ambaye ni sio tu Amber Lulu peke yake, watu wengi natamani amrudie Mungu. Ila mimi kwa marafiki zangu ambao wananigusa, Amber Lulu natamani amrudie Mungu, Amber Rutty natamani amrudie Mungu.
Okay. Okay. Kitu ambacho ungependa kushare na vijana ambao mlikuwa mnakesha wote usiku, maclub na nini na nini, sasa hivi umekuwa mtu tofauti huko, chochote ambacho unaweza kuambia?
Nachoweza kuambia kwamba ulokole sio ushamba. Usiogope mtu atakuona nini. Mshamba ni yule mtu anayemtumikia shetani. Yaani wewe unaona mimi mshamba? Sasa mimi nakuona wewe mshamba ambaye upo kwenye giza, haujui nuru yako. Kwa sababu Yesu alikuja alileta nuru duniani. Sawa, kwa hiyo wewe ni kuchagua giza au nuru. Haya maisha ambayo tunayachagua yanapita. Na hayana manufaa, utapata pesa, utadanga, utafanya nini, utafanya nini. Lakini hazikusaidii chochote. Mimi mbona nishapataga pesa kwa njia za hizo mbaya. Nishafunguaga saluni nikafunga, nikafungua massage nikafunga, nishafungua kila biashara inafungwa. Haidumu.
Nishaenda hadi kwa mganga, kwa nini biashara zangu hazidumu? Ananiambia watu wanakuchezea nyota, watu wanakufanyia hivi, wana nyota kubwa, wanakufunga hivi na hivi. Lakini ukweli ni kwamba cha halali ni cha halali. Mtu sasa atakuona wewe mshamba, yani usiogope kupoteza vitu kwa manufaa ya kesho. Mimi nimepoteza marafiki sasa hivi wengi. Umeelewa? Nimepoteza marafiki, nimepoteza wadada ambao wanataka mimi niwape connection, unajua eh? Nimepoteza watu wengi, kuna watu ambao wanaona mshamba, kuna watu ambao wanaona labda mimi kuna kitu kimenipata ambacho ni kibaya kilichokoka. Kuna watu wanaona, lakini mimi najua ninafanya na Mungu. Kwa hiyo kijana yeyote, sio kijana, tumtumikie Mungu kipindi tuko hai na ujana. Mungu achukui vitu vilivyooza, yani ushakuwa used, haujiwezi, ndio Mungu nisamee.
Mahusiano yako na Anjella yako vipi?
Hatuna mahusiano.
I mean, mahusiano ni urafiki.
Hatuna urafiki, ndio nimeelewa.
Sio rafiki yako tena? Mmekosana tangu kipindi kile au mliyamaliza?
Nishakutana naye tu sehemu tunapitana tu. Hatujamaliza.
Umeokoka sasa hivi, hauoni kama kuna haja ya kuzungumza na aliyekuwa rafiki yako?
Nikwambie kitu. Sasa nataka nikudokeze kitu, kwa sitaki kuongea kwenye media. Umeelewa? Kuna muda usionekane mjinga sana. Mfano, Pendeza aliachana na Lukamba, si ndio? Waligombana, alimchafua Lukamba na kwenye baadhi ya media alikuwa ananitaja hadi mimi. Sawa? Alivyoona nimetoa gospel, alijikuja kama rafiki. Umeelewa?
Pendeza.
Akawa ananiagiza pochi, ananunua sana, akawa ananivuta. Kwanza alianza kuomba Lukamba msamaha, alivyogoma akawa ananivuta mimi sana. Ananunua pochi, mimi natuma boda boda. Nikawa naambia Lukamba, mwanamke wako ananiagiza pochi. Ah, wewe muuzie, si biashara. Ananunua nguo, kile anachokiposti anakinunua. Baadaye mimi mwenyewe roho ikanihukumu, nikasema sio lazima anianze yeye msamaha, japo ndo alitukosea, sio lazima aanze nini yeye. Nikamwambiaje, ndugu yangu vitu vyote vilivyopita mimi nishakusamee, na mimi kama nishakukwaza sehemu fanya nini?
Ni sawa.
Nisamee, tuanze kurasa upya. Kumbe kuna muda unaona sema unatengeneza, kumbe mtu anakutafutia timing ya kukuangamiza. Sawa? Yule dada mimi hajanipendaga kwenye ukweli. Hata kipindi anaishi na Lukamba hajanipendaga. Hata alivyoachana kanisa mimi ndo chanzo. Kwa mimi kipindi nimeamua kutengeneza akaniuliza umeokoka kweli? Nikamwambia kweli. Akaniagizia mawigi ya bure mawili, nikalichukua hili moja na nimesema silivai. Mimi nikahisi tumeshatengeneza. Nikakutana naye kwenye party sehemu. Nikamsalimia, nikaongea naye, akana niita wifi hivi, nikamkutanisha na Lukamba, akamsalimia, akaongea nini na nini. Kumbe wenyewe wanaongeaga wanasalimianaga kishikaji. Kumbe mwenzangu anatafutia nyundo ya kunipiga. Sina ile alili mtoka kanisani nakutana na message ya Lukamba, asante kwa ulichonifanyia, maisha mema. Kwenye maisha yangu ukitaka uniumize mimi, nitenganishe na mtu ambaye ninampenda afu namwamini sana. Hakuna rafiki duniani nilikuwa nampenda kama Lukamba. Jinsi ninavyoishi naye, nimepita naye nyakati zote ngumu, siwezi kuziongea hata sehemu moja. Hebu angalia watu wengi nikigombana nao wasanii nilikuwa nasema vitu vyao mtandaoni. Lakini Lukamba sijawahi. Unadhani tuje gombana? Tunagombanaga mpaka anataka kunipiga. Ila nishamfanya nafasi kwamba huyu kakangu tumbo moja. Hata nikimkosea akinipiga ni nani?
Ni kaka.
Kakaangu. Kwa hiyo nishamweka ndugu yangu, lakini nakuja nasikia tu ananiambia asante kaka, kuna nini? Kuna maneno mwambie Pendeza. Mungu wangu shahidi, sijamwambia chochote yule mdada. Kumbe kashapata nafasi ya kutaka kututenganisha na namjua anipendi. Nashangaa ananiambia umemwambia hivi, kila alichokiongea hakipo na tujefanyaga na Lukamba. Nikamwambia Lukamba mimi na tushaendaga Zanzibar. Hapana. Tushafanya hivi. Dada akaanza kutukana, sasa muunganisha kwenye simu ananitukana. Mimi sitaki kutukanana na mtu kwa sababu mtu anakutambaje kwamba umeokoka, watu wako karibu wote waone wewe umechange. Sio mtu anayeangalia mtandaoni. Mtandaoni unaweza ukafake nimeokoka na hujaokoka. Nilivyoona anatukana nikakata simu, nikamtumia Lukamba message, hakuna mtu nampenda kama wewe. Sijai kuongelea kwa vibaya, hata mwambie Lukamba mimi nimesema nimechoka kuwa karibu na Lukamba. Sipati chochote kile. Watoto wa karibu tunataka tumkimbie, sema nipo naye tu basi. Unajua? Kwa hiyo mimi binafsi nikamwambia tu Lukamba, kama umeamua kumsikiliza kaka, wewe unajua tumepita mangapi na kwa nini nisimwambie vitu vya ukweli ambavyo navijua kuhusu wewe? Kwa nini nimwambie vya uongo?
Nimwambie hivyo vya uongo.
Nikamwambia mimi nashukuru na nakupenda. Hiyo siku sikulala. Nitamani nimtukane Pendeza, nikasema hapana, nikamblock tu. Kuna vitu hadi aliagiza kwangu nikawa ameshalipia, nikasema simpi hivyo vitu. Baadaye nikamwambia mfanyakazi wake nimletee wapi? Akasema nitakwambia mimi. Nikablock tu kote ili nitoe tu shari. Ila nikampigia mfanyakazi wake nikamrekodi sababu alisema yeye shahidi mdogo mfanyakazi wake ninavyosema. Nikamwambia msichana wake, ulishakaga na mimi. Siku nilivyokuja pale mimi nilimwongelea Lukamba. Hapana, yeye kaamua kusema hivyo, sasa utafanyaje Dalulu? Nikarekodi nikamtumia Lukamba. Lukamba akasikiliza, akawa bado amenuna, bado amekunja. Nikichomjibu nikamwambia wakati wa Mungu sahi uongo unajitenga. Siku kigundua mimi bado nikakaangu nikamwacha.
Kaka.
Kwa hiyo kuna namna unatengeneza na mtu kama mwenzako uona isema umemaliza. Kumbe mwenzako anakutafutia nyundo.
Mpaka leo hauongei na Lukamba?
Lukamba ameninunia leo wiki, nimepitia wakati mgumu siku tatu mpaka inabidi ni mute status zake nisiwe naziona. Kwa sababu hata nikicomment hafanyi chochote kile.
Okay.
Yaani na ndio mtu aliyefanikiwa kuniumiza. Yaani kuliko hata mahusiano nishachana nayo. Lukamba ndio alioniumiza.
Okay, mpe muda nafikiri.
Ndio maana nimempa muda, simchukii. Ila nimeona nikiona status zake nitajisikia kucomment, yule ni kakangu nampenda sana. Ndio maana kwenye Insta yangu bado ipo Anti wa Lukamba, sijaitoa na siwezi kama nitaitoa nitaitoa kwa miso kwa ubaya, labda kwa sababu sasa nataka niandike labda mambo ya kanisani, umeelewa? Bio yangu niibadilishe. Ila sio kwa ubaya. Ninampenda kama kakangu na nitaendelea kumpenda.
So Pendeza ndo amekuzuia kuomba msamaha kwa Anjella, kwa maana ya situation ya Pendeza.
Kwa hiyo mimi naweza nikamaliza hata na Anjella. Lakini sina, sitaki yani nikuombea tu mtu sahau kilichopita. Kwa sababu Biblia inasema ole akwazikae na ole akwazae. Umeelewa? Kwa mimi niliyomkwaza na aliyekwazika wote tuna ole. Na mimi nikiomba msamaha je nisamee, yeye ana ole, mimi nina heli. Umeelewa? Kwa mimi nitamwambia, inaweza japokuwa Anjella tulikoseana wote. Naweza tu nikamwambia samahani kwa alivyopita, maisha mengine yaendelee. Ila sio tena ukaribu na mtu, kwa sababu pia kuna maisha unavyoamua kubadilisha, kuna maisha uyakate. Kuna marafiki uwabadilishe, utafute marafiki wapi ambao watakusaidia kusimama katika Mungu. Kwa hata mimi marafiki wengine sio kwamba ndio hivyo nakopo na wavuta kanisani, lakini nimetengeneza marafiki ambao watanishauri kuhusu Mungu kuliko nikapotea.
Na Harmonize aliwahi kukucheki labda baada ya kuzungumza, sijui alikuwa na mahusiano na Anjella na nini?
Harmonize jamani, hata anaga shida yule jamaa. Huwezi amini mimi Harmonize hajawahi ni command kwa chochote. Mpaka Ibraah ndio ameshanitukana. Ibraah alinicheki DM juzi kati tu hapo. Akatuma matusi makubwa, mimi nikapeleka polisi, nikampeleka polisi Ibraah. Akafika pale akaniomba msamaha. Niliongea kwa hasira nikamwambia ile interview nilikusema wewe nimesema Konde. Wewe ni Konde. Niambia Konde ajifunze kubandi wasanii wake. Nimetukana. Hata polisi akamwambia kwa nini ukuja kushtaki wewe umetuchafulia brand? Kwa nini umemtukana matusi? Nikampeleka tu akasema nikulipe shilingi ngapi? Nikamwanza nikamwambia milioni 1, afu kumbe mimi nilikuwa sitaki anilipe. Akasema dada sina, nisamee. Nikamwambia mimi nimekuleta tu siku nyingine usimtukane mtu na usimtukane mama yangu, hujui napitia situation gani. Sina mama mimi. Tukamaliza, amekuwa rafiki yangu.
That's nice.
Kwa hiyo sina bifu na mtu wa Konde Gang yoyote, hata meneja wa Konde Gang analika kesho kwenye birthday yake. Sina bifu na mtu yoyote.
Harmonize hakuwahi kukutafuta tangu unamchapa?
Harmonize anaga shida na ana views status zangu, ana view mpaka Insta story. Muda mwingine mpaka ana comment anaweka kimoja cha Harmonize ana shida yule jamaa.
Okay. Nilikuwa nazungumzia hapo kwenye mambo ya brand, maana kipindi kile si unakumbuka uliyokuwa unayasema.
Ya Anjella mimi sikusema kwamba linaniliwa mimba.
Si ulisema aliwahi kuwa na mahusiano naye?
Aliwahi tembea naye ndio.
Ni kweli?
Alishaitembea naye.
Oi. Chochote hivi unavaa vimini bado?
Sivai, navaa suruali bwanga, gauni.
Ushaachana na vimini sijui vitight sijui nini. Safi sana. Until chochote ambacho ungependa mashabiki zako wakijua kutoka kwako sasa hivi ni kuache uende kanisani.
Napenda wajue tu kwamba mimi naimba gospel na gospel zangu zinakuja zingine na wasanii wenu pendwa kabisa wa gospel, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tusupport, msiangalie mambo ya Misri. Umeelewa? Msiangalie mambo ya Misri. Tukiangalia hata kwenye Biblia tunamwona Ruti aligeuka kuwa chumvi ya dunia baada ya kutazama ya nyuma. Kwa hiyo mimi I know nilikuwa mkosefu na najua mambo yangu ya nyuma. Mimi mwenyewe siwezi kuyatazama ili nisiwe chumvi. Mungu akishasamea ameshafuta kila kitu. Mungu anamsamea kila mtu. Kwa hiyo kingine tena pia mimi nakaribisha kanisani kwetu. Kanisani kwetu hawachagui mtu. Uwe na matatu ushacholaga gizani huko, huwezi kuambiwa kwa nini ulichola gizani. Uwe una rasta njoo, yani wewe utakutana na Mungu wako pale. Yani njoo wewe tu, wewe njoo na mwili wako. Mungu utamkuta pale.
That's nice. AUNTY LULU, asante sana.
Asante.
Imekuwa njema sana. Nafikiri hii itawafunza wengi sana. I hope mmeenjoy kwa sababu mimi nimeenjoy kile ambacho nimekisikia. Ukimsikiliza AUNTY LULU anaongea sana lakini anaongea madini. So naamini umejifunza chochote kitu na hilo ndio lengo letu. Mimi naitwa Sarafina Jerry, nilikuwa na Golden Bag and this is how we do.